Mengi zaidi ya safari ambayo tunatamani uifahamu yako hapa, kuendelea kuketi kwa utulivu kututazama kupitia kifaa chako ambacho unakitumia.
Naam, na pia tuko na meneja rasilimali watu, Uwezo wa Mfalme. Karibu sana.
Naam, asante sana.
Yes.
Nashukuru sana. Mimi nafikiri sasa sitakuwa mzungumzaji, nimekusudia kusikiliza pamoja na kusikia ni namna gani najengwa kwa yale ambayo yatakuwa yakizungumzwa na mgeni ambaye mtangazaji amesema mtamtambulisha kwetu punde.
Ah, yes. Tunayo furaha sana kuwa pamoja nasi.
Asante sana. Amen. Nashukuru sana.
Na mpenzi mtazamaji, karibu sana, kama ambavyo umekwisha kusikia kwa Baraka Lankaya kwamba tunao wageni hapa na wana mengi ambayo wamekuja.
Hapa utamsikiliza yeye pamoja na sisi. Tuna deni la kuwafikia watu, kuwapatia ujumbe wa ufalme wa Mungu, wajulishwe wao ni akina nani na wana uwezo gani dhidi ya shetani na dhidi ya mazingira yanayowazunguka. Huyu Musa atajitambulisha
Muhimu sana sana sana. Na sikufika tunaanza naombeni uchawi au nataka uchawi. Ni hatua hadi kuaminika, hadi kuona sasa kwamba huyu anatufaa. Na mimi nimepata hiyo kitu, nilikuwa bado nina umri mdogo sana, na katika kitu kilichosababisha nipendwe na kutumika sana sana sana, kilichonifanya niwe na kipaumbele sana ni umri. Sasa wachawi waliamini kwamba mpaka kufikia uzee nitakuwa nishaua watu wengi sana, nitakuwa nishavuna watu wengi sana, na ndio maana mpaka naokoka ukaniuliza kwamba mimi nilishatoa watu wangapi, ni moja kati ya wachawi, kwa sababu nizungumze tena na watazamaji wanaosikiliza. Mimi unayenitazama, kwa Tanzania hii tulikuwa ni watu wanane walikuwa na uwezo kama nilivyokuwa nao mimi, watu wanane, na mimi ndio nilikuwa nimeshikilia, nilipewa mamlaka sasa kwenye vile vikao.
Bwana
Nitawaelezea kwamba nilipewa wapi na wakina nani walinipatia, ilikuwaje mpaka kukubaliwa kwamba mtoto mdogo, ni kijana mdogo, wazee wa makamo waweze kuwa wanakuheshimu wewe, wakukabidhi hivyo vitu.
wa kukabidhi vitendo.
Ni vitu ambavyo vilikuwa nitawaambia watazamaji, lakini sio tu kwamba ni kwa sababu nilitamani uchawi, ni kwa sababu ya hali tu ya maisha, kwamba maisha yanapokuwa ni magumu, unajua watu wengi wanaingia kwenye matukio mabaya kwa sababu ya hali fulani ya nini ya maisha, kwamba unapoenda kwenye kutafuta sana ukaona kama unagonga ukuta, unatafuta njia mbadala, unafikiria kwamba hii itakuwa ni nyepesi kukatisha kufikia mafanikio, na hichi ndicho kilichonipelekea mimi. Mimi baada ya kumaliza shule nilikuwa sina la, unajua nimezaliwa kwenye kila wapi kwangu, kaja pale kwangu, kaja pale pale nyumbani, kaja pale pale nyumbani kwangu, na unajua ni pale ukagonga, wakaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, ukagonga, wakaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, askari kugonga hodi. Sasa mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa nimepanga na tumepopanga, kuna mfanyakazi mmoja wa leo anaelewa dili ninazofanyaje nazozipiga, alafu alikuwa ni mtu sana wa mitungi sana. Sasa hiyo siku nadhani alikuwa amelala amelewa. Sasa alipokuwa wanagonga akauliza nani? Mwenyekiti wa kitongoji akajitambulisha, ni mimi mwenyekiti wa kitongoji. Sisi karibu siku ya Jumamosi, ya kesho kutwa tu hiyo Jumamosi nitakuwepo pale.
Jumamosi.
Kwa hiyo usiwe mbali sana na redio yako na TV yako, kwa sababu kipindi ndio bado tumeanza, ndio bado unaanza kumsikiza Mussa Chesa alikuwa ni nani, na ni matukio mengi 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 ambayo nimefanya ndani ya nchi. Inawezekana na wewe unanitazama, ni labda ipo moja kati ya tukio ambayo nilishalifanya na wewe ukiwemo humo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, endelea kusikiliza. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amen. Anaitwa Mussa Chesa, mtumishi wa Mungu ambaye ametuelezea safari yake japo ni kwa uchache tu kuhusiana na jinsi ambavyo amepitia mapito makubwa ya ujambazi, lakini si ujambazi wa kawaida, umeambatana na uchawi, na atakuja kutufikisha sehemu ambayo utajua ulikuwa unatendaje kazi na jinsi ambavyo alikuwa anapitia mapito hayo yote kwa ujumla wake. Tutakutana hapa hapa katika mwendelezo wa kipindi hiki, na naamini basi kwa uchache umebarikiwa na umeelewa na umejua jinsi ambavyo tukikwambia tukutane kwenye maombi, Njoo tutoke majalalani tunamaanisha nini?
Yes. Yeah.
Tutolewe kwenye mashimo tunamaanisha nini? Tutolewe kwenye nguvu za kichawi tunamaanisha nini? Na vipengele, baadhi ya vipengele, basi tutaendelea kuyafahamu mengi zaidi. Timu kubwa ya Makuhani wa Bwana.